Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ulikuwa wapi bwana? Ulikuwa wapi? Ndugu zako huku walikuwa wanajaribu kuulizia, mbona unaongea mwenyewe?
Mimi naomba wataniwia radhi kidogo.
Ndiyo.
Kuna maswala tu nilikuwa nayashughulikia kidogo kidogo huko, kwa hiyo ndio maana hawakunipata na lakini nimerudi sasa.
Kuna mdau mmoja anauliza, anasema kwamba hatua ambayo Vladimir Putin ameitumia, jasusi huyu wa zamani wa KGB kama ambavyo wengi tunamtambua, ya kuvamia Ukraine, kwa sababu hatua ambayo ametumia ya kuvamia Ukraine ni moja ya njia ambayo wamekuwa wakitumia madikteta wengi duniani ili kujiongezea muda wa wao kubaki madarakani, yaani ili wao wapate justification.
Mm. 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 Yes. Mhm. Mm.
Kama nakumbuka, kuna makala mimi niliwahi kuandika mwaka 2018 ya kwamba hizi ndizo njia ambazo madikteta mara nyingi hutumia kusalia madarakani.
Mhm. Yeah. Ndio.
Lakini katika makala zangu mimi ambayo niliandika 2018 2020 kwamba zifahamu njia watumiazo
Mhm. Mm. Mwandagasi.
ya kwamba wao wanataka dumu madarakani.
Mhm.
Kwa hiyo sasa kuna bwana mmoja ameuliza, anamfananisha Vladimir Putin na dikteta.
Mm.
By the way, watu wa magharibi wote kwa jumla wao, watu wa magharibi wote, wa demokrasia wote hawezi kumpenda Vladimir Putin kwa sababu yuko tofauti kidogo na mifumo mingine ya kidemokrasia.
Yeah.
Kwa hiyo wote wamempa cheo cha kumwita dikteta. Lakini kama nilivyokuambia ndugu yangu Mwakilembe hapo mnamo jana ama wiki hii ya kwamba dikteta sio jina baya na halina maana mbaya, isipokuwa tafasiri ya sasa ndio iko tofauti.
Mhm. Eh.
Kwa haraka haraka kwamba ni cheo ambacho alipewa Julius Kaisari ambaye alikuwa ni emperor, huyu ndo kiongozi aliyetukuka kwa kuongoza Roman Empire miaka hiyo.
Mm.
Baada ya kushinda vita vingi sana, kufanya mambo mengi sana, Roma ikawa taifa kubwa yenye nguvu duniani. Basi ile bunge la Roma likampa cheo cha dikteta. Sasa Mwakilembe, mtu ameuliza kwamba amejaribu kuhoji kwamba huyu bwana ameuita mzee huyu Vladimir Putin, huyu mzee Vladimir Putin amevamia Ukraine ili apate nafasi ya kujiongezea muda ama kudumu madarakani.
Mm.
Kabla mimi Mwakilembe sijaendelea na hoja yangu hiyo, nikuulize wewe, hii hoja unaichukuliaje sasa?
Mm.
Ni kweli au unaichukuliaje wewe ndugu yangu Mwakilembe?
Hiyo hoja sio kweli kwa sababu Vladimir Putin ni rais wa Urusi. Ili aendelee kubaki madarakani kwenda kuivamia, maana Ukraine ni nchi nyingine, alafu yeye ni mtu yuko Urusi, yani ni mtu wa Urusi. Nafikiri ni mimi naweza kusema ni source of information, chanzo cha taarifa. Hizi taarifa huyu ndugu yetu kazitoa wapi? Nadhani ndilo jambo linalomata zaidi. Na wengi hawajui kwa nini Putin ameenda kufanya operation. Sisi hapa IBM hatusemi ameivamia, no, tutakuwa tunakosea. Tunasema ameenda kufanya operation hapo hapo Ukraine. Kwa hiyo I think wengi hawajui na wengi chanzo cha taarifa au vyanzo vyao vya taarifa ni wapi. Huwezi ukatoa taarifa BBC ukategemea zikae kama vile ambavyo au kwenye vyombo vingine vya kimagharibi, ukategemea hizo taarifa zikawe ziko sawa. Sasa Putin anaivamia Ukraine ili kujiongezea muda wa yeye kukaa madarakani. Madarakani wapi? Kwa sababu Ukraine ni nchi taifa lingine na lina rais kule ambaye ndo huyo Volodymyr Zelensky. Sasa yeye akivamia Ukraine ili aendelee kukaa madarakani, yani uvamizi wa Putin nchini Ukraine unamuongezeaje muda Vladimir Putin nchini Urusi?
Sasa si kwa sababu labda nchi iko vitani jamani, kwa hiyo tutaweza tena kufanya uchaguzi mpaka vita viishe. Ni kama vile unavyoona Zelensky. Unafikiri Zelensky kama uchaguzi ungekuwa unafanyika mwakani, nafikiri kungekuwa na kampeni nchini Ukraine?
Kusingekuwa na kampeni
Kwa nini?
kwa sababu nchi iko vitani, lakini Urusi sio, Urusi haiko vitani.
Iko wapi?
Urusi kuna amani kabisa. Vita vinapiganwa nini nchini Ukraine, sio Urusi. Kwa Urusi kule shughuli zinaendelea kama kawaida.
Okay, je, yeye Vladimir Putin kwa mfano akasema kwamba 2024 uchaguzi usifanyike kwa sababu ya usalama wa taifa lake, nchi iko vitani, magaidi wametapakaa, kwa hiyo tuongeze mwaka mmoja, miaka miwili mbele mpaka pale vita vitakapoisha.
Eh, eh, eh.
Je, atakuwa yuko sahihi Vladimir Putin?
Putin atakuwa yuko sahihi, lakini kwa akili za watu wa magharibi atakuwa hayuko sahihi, atakuwa amekanyaga demokrasia.
Atakuwa amekanyagia katiba?
Ndiyo.
Sasa ndo mdau wetu huyu anasema kwamba moja ya njia ambayo wameitumia madikteta wengi duniani
Mm. Mm. Mhm. Ehe.
kama vile kuvamia nchi moja ili wao wapate justification wa wao kuendelea kubaki madarakani, wapate sababu kwamba sasa tuko vitani, hatuwezi kufanya uchaguzi, basi waendelee kubaki madarakani.
Mm. Mm.
Lakini anyway, kama ulivyosema, ni hoja ya upande wa watu wa magharibi ambao kwa upande wa magharibi Vladimir Putin sio rais wa kidemokrasia, wanamchukulia kama ni dikteta na kwa sababu wao ni mtu ambaye amekaa madarakani muda mrefu, labda walitegemea kwamba labda Vladimir Putin angemaliza muda wake, ingeondoka, ingeingia mwingine, ili wapate nafasi ya kumuingiza kibaraka ambao wanamtaka wao.
Mm. Mm.
Wakaenda kuna taarifa ambazo kwamba Vladimir Putin alikuwa pia na mpango na alijaribu kufanya hivyo kumpandikiza ama kumsapoti kiongozi ambaye alikuwa ni pro-Russian nchini Ukraine uchaguzi mkuu wa mwaka 2014.
Mm.
Na mpango mkakati ambao ulikuwepo muda mrefu wa Urusi ni kuhakikisha kwamba pale nchini Ukraine lazima apatikane kiongozi ambaye atakuwa anaunga mkono mipango ya Urusi na si vinginevyo. Na ndio maana mwisho siku baada ya kukosekana kiongozi ambaye alikuwa anaunga mkono Urusi, baada ya Marekani kupata nguvu na kiongozi ambaye alichaguliwa demokrasia kupinduliwa mwaka 2014 nchini Ukraine, basi ndipo Urusi wasema labda ndio akaamua sasa aingie vitani baada ya mpango wake wa kwanza wa kupandikiza vibaraka nchini Ukraine kushindikana, ndipo Putin akaamua sasa aingie vitani.
Eh. Mm.
Mwakilembe, je, hiyo ni sababu ya msingi kwako?
Hapana, haina mantiki.
Haina mantiki kwa maana kwamba
Haina mantiki kwa maana kuwa kwa sababu ambazo zimefanya Putin aende hapo Ukraine, sababu sio hizo. Pamoja na kuwa ndio ni sababu iko ina nini na msingi kuwa kwa sababu kimsingi wanasemaga ni kama mtu umelala naye kitandani alafu amekushikia kisu, hata kama mnapendana vipi, hauwezi ukawa na imani naye. Ndicho kinachotokea hapo nini hapo Ukraine. Ndio maana kama unavyosema kuwa baada ya kupinduliwa yule ambaye alikuwa ni pro-Russian, alikuwa ni bwana Viktor Yanukovych hapo nchini Ukraine, na taifa limebaki halina tena usalama, kwa sababu Ukraine yamekuwa ni matamanio yake sana sana kujiunga na NATO, na Ukraine akijiunga NATO sio salama kwa Urusi. Maana yake hata umoja huo wa NATO ulipoanzishwa ulianzishwa kwa ajili ya kunini kufanya yani ilikuwa ni kwa ajili ya kukabiliana na umoja wa Kisoviet USSR. Kwa sio salama kwake, pamoja na kuwa ule umoja wa USSR ulishavunjika, lakini si salama sana kwa Urusi kupata kiongozi hapo Ukraine ambaye atakuwa ni kibaraka wa magharibi kama hivi alivyo sasa huyu nani Zelensky. Kwa ndo maana mi naweza kuelewa kwa sababu twakumbuka yule Victor Yushchenko ambaye ndo alikuwa ni pro western huyo ambaye ndo muda mwingi alikuwa anashindana sana na Viktor Yanukovych. Hapo ndo kulikuwa na shida hapo ilipokuwa imeanza. Kwa hiyo sijajua mimi, lakini kwangu mimi hiyo sababu hapana.
Mwakilembe, ulikuwa unasemaje ndugu yangu? Sasa ulikuwa unasemaje bwana?
Tumwangalie tu, tuangalie tu kwanza hiyo hiyo. Hebu nataka kwanza tujue hiyo. We unaonaje sasa uko, kutokana na huyo mdau aliongea hivyo, we unaonaje? Ni kweli kuwa Putin ameanzisha vita ili kujisalia au kusalia madarakani, au wewe kama wewe sasa kama alafu nasikia siku hizi unaitwa mwalimu wa wachambuzi.
Wananiita mwalimu wa wachambuzi, ndivyo ambavyo wadau wanavyoniita, kwamba wamenipa cheo kwamba Mpoki Buya, kuanzia sasa na kuendelea, wewe utakuwa ni mwalimu wa wachambuzi dunia.
Eh,
Bana, sijajua sasa ni duniani au ni bana Afrika. Mwakilembe, mimi nikwambie kitu kimoja kwamba yote yanawezekana.
eh, eh. Mhm,
Yote yanawezekana kwa sababu nchi inapokuwa vitani, by the way, huwezi kufanya uchaguzi wowote ule, huwezi kufanya uchaguzi wowote ule nchi inapokuwa vitani.
Mhm. Mm.
Na kwa sasa hivi mazingira nchini Urusi hayawezi kuwa rafiki sana kwa upande wa uchaguzi.
Mhm.
Unajua uchaguzi mkuu utafanyika 2024 kama sikosei. Kwa mazingira sasa hivi jinsi yalivyo, uchaguzi hauwezi kuwa rafiki sana, japo najua watafanya sababu Urusi ni taifa kubwa, wana jeshi kubwa, wana KGB wako mzigoni, wanaweza wakasimamia uchaguzi ukakamilika na ukafanyika.
Mhm. Mm. Ndio.
Na pia vile vile inaweza iwe hoja ya msingi kwa sababu hata Zelensky mwenyewe pale alipo ni dikteta, kwa sababu nchi inapoingia vitani kiongozi halazimiki ama halazimishwi ama hawajibiki atakapochukua maamuzi yoyote yale, haijalishi amekanyaga katiba ama hajakanyaga katiba, lakini kiongozi anaweza akachukua maamuzi yoyote yale ili mradi tu basi nchi yake ikae salama.
Eh. Mhm.
Lakini pia kiongozi anaweza akatunga sheria yote ile ngumu ili mradi tu nchi yake basi iwe salama. Kwa hiyo nchi inapokuwa vitani, Mwakilembe, kiongozi yoyote duniani lazima tu awe dikteta, lazima awe dikteta.
Mhm.
Hawezi kuingiza nchi vitani hapo sio dikteta, hapana.
Mhm.
Nchi inapokuwa vitani lazima kiongozi awe na maamuzi ya kidikteta, maamuzi magumu ili mambo yaende. Sasa kwa Vladimir Putin kwa Urusi, yeye kusema kwamba ameanzisha vita ili aweze kubaki madarakani ni moja ya sababu ya msingi pia kwamba huenda, lakini pia nchi ziko vitani.
Mhm.
Sasa utafanya uchaguzi wakati nchi iko vitani? Utamtoaje Vladimir Putin pale alipo wakati nchi iko vitani?
Mm.
Utamtoaje Zelensky pale alipo wakati nchi iko vitani?
Mm.
Kwa uchaguzi demokrasia ni inatakiwa ifanyike katika mazingira ambayo kuna usalama, kuna amani, kuna mazingira yanayoridhisha.
Mm.
Ukiangalia nchini Libya uchaguzi hamna mpaka sasa, sababu mazingira hayaridhishi nchini Libya.
Mm.
Umeona mataifa mengi tu, lakini ni hoja ambayo iko upande wa magharibi na ndivyo wanavyoamini hivyo wao.
Mm.
Vyovyote vile atakavyokuwa Mwakilembe, awe Putin ana mpango wa kusalia madarakani ni sawa, awe Putin hana mpango iwe ni sawa, awe Putin anatumia vita ili kubaki madarakani ni sawa tu Mwakilembe, kwa sababu yes, ndo mwenye mamlaka, ndo mwamuzi mkuu, ndo kiongozi anayekubalika nchini Urusi.
Mm. Eh.
Yeye ndo mtu pekee mwenye uwezo wa kupambana ama kushindana na manyang'au kwa sasa na si vinginevyo. Mwakilembe ni sawa tu ndugu yangu, ni sawa tu.
Basi mimi ninakushukuru sana ndugu yangu, na kama umepewa ualimu kuwa mwalimu wa wachambuzi usikatae ndugu yangu, kwa sababu sie Magufuli aliyekuwa anajiita burudoza, hapana, ni watu ndo walimpa kutokana na kazi iliyotukuka aliyokuwa anaifanya, watu wakampa hilo jina la burudoza, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kulikataa kwa sababu ni watu ndo wamekupa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mwalimu wa wachambuzi duniani,
Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe.
asante sana.
Haya.
Ai.